The problem of Kenya is that there aren't enough leaders with the capacity and the courage to implement the plan that will change our country.
Therefore, I will not sign the 2024 Finance Bill.
For just a second, think about your dream life.
Mulembe handi.
Mirembe.
Muli mwoyo.
Uri muoyo.
Muli balamu.
Uri valamu.
Sangalile.
Hizi salamu zote ni za nini? Si tudanganye tu mara moja wache mambo mingi.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Sasa amekuja kwenu msangalele. Mwibalamu. Serikali yako ni ya uongo.
Tulieni kwanza, hii mambo ilikuwa ni ya Waluya.
Kama naongea mambo ya Waluya, ananiwacha mimi wapi?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kwani baba umekuwa Mluya tena?
Raila ni Raila Amolo Odinga, mwana wa Oginga. Oginga mwana wa Odinga. Odinga mwana wa Raila. Raila mwana wa Rapondi. Jebija ni mwana wa Matara. Matara ni mwana wa Wanga.
Nasikia fununu wana plans za 2027.
Sasa mimi nataka kuambia jamaa wameniuliza mimi kama mimi ni nataka kusimama mwaka wa 2027.
Ehe, tunataka kujua.
Sijasema. Sijasema.
Na mtu anakuja kukata makende hapa.
Si wache Kasongo pambane tu na Riggy G.
Huyu Kasongo ni nani? Kasongo ni nani?
Kasongo ni wewe.
Mimi ndio Kasongo.
Hebu sikize venye Riggy G anasema atakuosha asubuhi.
Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame. William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu.
Kumbe hii kitu ishapangwa.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
Kindiki, acha hasira. Mimi nataka kuunganisha Kasongo na Riggy G sort out hii mambo yao. Ama unaona aje Riggy G?
Siwezi.
Na kwani ni nini ilifanyika?
Alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget. Tukitoka Matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi programu za serikali. Sasa kwenda kupeleka Matinga ukijua hakuna kazi inafanywa, hiyo ni programu ya serikali.
Na si mlikuwa pamoja mwanzo?
Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu.
Kwanza wewe tuambie serikali ni shareholding company.
Unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia.
Mtu hawezi kuja kudanganya tu ati hadithi, oh, unajua ikaenda ikarudi kitendawili, sijui tumbili alipanda akashuka.
Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo mengine.
Kasongo, hebu hata wewe ujitetee.
Hatuwezi kwenda hiyo barabara wanataka ati ya kugombana na wao sijui nini. My good friends, wale mnafikiri ya kwamba mnaweza kututisha ati na kutufanyia sijui nini, mimi nataka niwaambie tulizeni boli, mambo bado.